Siku ninachukua fomu nilizungumza hapa, nilitoa hotuba. Leo nitazungumza jambo dogo tu. Mimi ni mtu wa vitendo sana, nadhani mnanifahamu. Mimi sio mtu wa maneno, mimi ni mtu wa kazi. Sawa sawa? Na kwa miaka mitatu kazi imepigwa. Uongo kweli? Sasa kina mama mlioko hapa, lakini ambao mnanisikiliza kupitia vyombo vya habari Tanzania nzima, wanawake wa Chadema na wanawake wa Kitanzania ambao wa vyama vingine na ambao hawana vyama, kwa miaka mitatu naweza kusema na ninasema tena hapa, nimethubutu, tumethubutu pamoja, tumeweza na tunasonga mbele. Tumethubutu, tumeweza na tunasonga mbele. Nyinyi mnafahamu wakati ninachukua nafasi hii miaka mitatu iliyopita namna ambavyo baraza lilikuwa, si ndio? Wote ni mashahidi. Wanawake walikuwa wamerudi nyuma, wanawake walikuwa wamekata tamaa. Kwanza kwa sababu ya uchafuzi wa 2020, si ndio? Lakini baada ya hapo tukapigwa na kitu kizito. Viongozi wenzetu wakaamua kwenda kujiapisha bungeni, wanawake 19. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, na hii kazi sijaifanya peke yangu, nimefanya mimi pamoja na viongozi wenzangu kurudisha baraza katika hii hali ambayo mnaiona. Kwa hiyo kwa pamoja tumeweza kulisimamisha baraza lililo bora, sawa sawa, baraza imara na baraza la viwango vya juu kuwahi kutokea kwenye chama chetu. Na Mungu akinijalia nikishinda tena, tutaenda kuliweka baraza kwenye viwango vya juu sana na litakuwa bora zaidi. Sasa kwa kipindi cha miaka mitatu ambayo nimekuwa mtendaji wa baraza hili, nimepata uzoefu, nimeona wapi kuna changamoto na nimeona mahitaji ya nyakati. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, si ndio? Mungu akinijalia nikichaguliwa tena, tutakwenda kutumia nguvu ya mwanamke kupata mabadiliko ya mfumo ya kiuchaguzi na kuwaunganisha wanawake itakuwa kipaumbele. Lazima tukadai mifumo huru ya kiuchaguzi, kuwapa wanawake fursa sawa ya kugombea na kuweza kutangazwa. Mimi nimegombea 2020 na wengi hapa mligombea. Kugombea kwa mwanamke sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa ni lazima tukaunganishe nguvu ya pamoja, wanawake wa Chadema, wanawake ambao hawana vyama na wa vyama vingine, na wanawake wapenda haki, tuweze kupambana kudai mifumo huru ya kiuchaguzi. Wanawake washinde, tuingie kwenye vyombo vya maamuzi. Sawa sawa? Ila hii kazi hatuwezi kuifanya peke yetu. Lazima tuunganishe makundi yote ya wanawake kutoka asasi ambazo sio za kiserikali, makundi ya wanaharakati, viongozi wa dini na kila mtu awe sehemu ya mapambano. Na ninyi mnafahamu haya mapambano na uzoefu nayo. Tumepambana kudai katiba mpya, tumepambana kudai tume huru ya uchaguzi. Na siku zote kamanda wenu nimekuwa mstari wa mbele na niko hapa, niko tayari. Nimeongoza mapambano nikiwa mbele. Aliyekuwa anakamatwa wa kwanza ni mimi. Nimelala ndani, nimepigwa, tumefanyiwa mambo yote na wengine tulilala wote ndani. Si ndio? Kwa hiyo tunakwenda kuendeleza hayo mapambano. Na jembe lenu niko tayari. Sawa sawa. Mimi sioni sababu ya kubadilisha kamanda katikati ya vita, katikati ya mapambano. Sambamba na hilo, kwa kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, Tutaendelea kuwajengea wanawake uwezo wanaogombea kwenye kata, wanaogombea kwenye majimbo pamoja na wanawake wengine. Tutatoa mafunzo na programu mbalimbali za kuwawezesha wanawake kuweza kujikwamua kiuchumi, tukitambua siasa ni uchumi.